Sikujali mke, mume bwege, usiombe uchepuke. Mume bwege, sikujali ndoa, mume bwege.
Zawadi shemeji yangu, na kuaminia. Sasa ukishafika huko ndani utamkuta mume wako Juma na mchepuko wake, nakwambia unaitwa Zinduna, umenielewa? Sasa shemeji yangu nakupa mbinu mbwinuke. Huyo Zinduna kwenye ngumi za juu juu yuko vizuri sana, hata kushinda huwezi kupambana naye. Jitahidi kwenye kupigana pale, mkamate nywele mburuze, hapo utakuwa umefanikiwa. Hiyo moja. Lakini jambo la pili, usisahau silaha muhimu ya meno. Akijichanganya mtie meno utoke na sikio. Mimi niko hapa nasikilizia yanayoendelea, ukizidiwa sana nitaingia.
Shemeji Mkude, asante sana kwa mwongozo. Sasa wewe endelea kukaa hapa sikilizia, kwa sababu mimi mwenyewe uko ndani sijui hata nini kitatokea. Hasira nilizokuwa nazo najiona kabisa naweza nikafanya kesi ya mada. Umenielewa?
Haina shida buriani, ulazwe mahali pema peponi. Kumbe bado upo. Nenda ndani uko shemeji yangu, lolote linaweza likatokea. Mimi napasha pasha hapa. Naweza ukakuta utoke humo.
Usijali kipenzi, kinachotokea mimi mwenyewe sitaki ukae hapa kama golikipa. Nitaangalia pale ofisini. Sasa elimu yako sio kubwa sana, lakini utakaa pale kama msaidizi wa MD. Mimi kama mkurugenzi utakuwa unafuata wewe, hakuna tatizo.
Hapo utakuwa umefanya jambo la maana sana. Twende hapo ofisini kwenu ukanitambulishe, ukanipe cheo niwe kiongozi na mimi nifanye kazi. Sitaki kukaa nyumbani. Mtoto wa kike nakaje nyumbani? Inabidi nifanye kazi na mimi niingize hela. Na hilo la kwenda ofisini kwenu kwenda kwa msimamizi nimelipenda.
Zinduna, mi kwa ajili yako niko tayari kufanya lolote. Ndio maana umeona nimeisaliti hadi familia yangu. Miezi miwili sijaonana na mke wangu, sijaonana na mtoto wangu. Kumbe upendi hizi habari, lakini kweli ndio huo. Mimi kiukweli nakupenda sana na ninaweza kufanya lolote lile isipokuwa kutoa roho yangu tu. Yaani wewe mwanamke sio umeniroga.
Nikoroge nkoroge nini Juma? Mtoto wa kitanga mahaba tu yamekuchanganya. Aya basi, nimekwambia kwa mke wako uendi na mambo ya kumtajataja pasi hataki. Nenda kavue shati nikuandalie maji ukaoge tupumzike. Ndiyo, yawezekana hii ndio nafasi yangu ya pekee kufanikiwa. Bwana Maliki na mke wake wananipenda sana. Nitakwenda kuzungumza na mama. Ikiwezekana nije kuishi kwenye nyumba hii. Lakini nitawezaje kumwacha mama yangu peke yake? Au nitamuomba Mr. Malik nije niishi hapa na mama.
Helen, mimi naona hauko sawasawa. Huyu mtoto tunaweza tukaendelea tu kumsaidia kama umependa kufanya hivyo akiwa kwa wazazi wake. Ni kwa nini tuanze kumvuta na kumsogeza karibu kwenye maisha yetu? Huoni kama siku inaweza ikatuletea matatizo?
Maliki, wewe wajua, walau hii inaweza ikawa nafasi pekee ya mimi kupoza machungu nilionayo. Siwezi kupata mtoto maishani mwangu. Nitaishi hivi hadi lini? Mali na kila kitu nilichokuwa nacho naviona havina thamani. Huyu mtoto nimempenda kutoka moyoni mwangu, na kwa kuwa yaonekana wazazi wake wana shida na changamoto, wataniruhusu kukaa naye. Nitamlea kama mtoto wangu, walau tu anifariji.
Pole mke wangu Helen, sikuwa na maana ya kukuumiza. Hata mimi hili jambo linanitesa sana. Lakini kumbuka huyu mtoto hatuwezi kummiliki hivi kama mtoto wetu. Tazama, huu ni usiku sasa. Ni muda ambao huyu mtoto anatakiwa kuwa kwao. Bado amekaa hapo, amemwekea michezo ya kucheza na furahi tu kucheza magame. Hapana, hii haijakaa sawa. Nafikiri tuendelee kumuomba Mungu na kuwa wavumilivu, na tutafute njia nzuri za kumiliki mtoto ambazo hazitatuletea shida.
Malik, kuna wakati nakata tamaa. Najua wewe ni mwanaume, huwezi kuvumilia hili siku zote, utanisaliti tu. Fadhali nilikuwa naomba tuungane kwa pamoja, unisaidie Ikiwezekana tuwalipe hata pesa wazazi wa huyu mtoto, tukae naye tumlee. Wala wanifariji, nimevutiwa naye kwa kweli, hata sijui ni kwa sababu gani.
Mke wangu, nimekuelewa. Nitakuwa pamoja na wewe.
Ana kosa la kufanya, inamtesa sana. Mtoto si nguo, useme utaomba mpu. Mtoto si nguo.
Na Zinduna, michezo gani mpenzi hiyo ya kuanza kuamshana vilivyolala? Hebu acha mambo yako bwana.
Tunaviamsha vilivyolala vipate kusisimka. Twende chumbani la asisi wangu. Umenifurahisha sana kwa zawadi ya iPhone Pro 16 macho matatu. Yaani leo wewe, nitakupa tena, kampa tena, unaijua ndio leo. Shemeji, yaani mimi sijui hata naanzia wapi kuingia huko ndani. Kwanza naogopa moyo wangu na ndunda, sijawahi hata kufanya fujo, sijawahi kupigana shemeji. Sasa shemeji, kwani we unavyosani kupigana kazi ngumu sana? Aso kazi ngumu shemeji yangu, wewe unaingia pale alafu unauliza we kwani unatembea na mume wangu? Akikujibu fyoko fyoko, unamwambia inuka, inuka. Akiinuka shemeji, njia zile zile nilizokuambia, we vipi? Unakamata wini, unamburuza chini. Akileta ujinga, unatumia silaha muhimu ya meno, unamtia meno kwenye koromero hapa, unaondoka na ile mbele lililofimba la kupumulia ile. Sawa, mi naingia huko shemeji, ila naomba ukae hapa kwa makini. Likitokea lolote shemeji, uje utetee usaidie. Umenielewa shemeji yangu, usiende mbali. Amna shida shemeji yangu Zawadi, mi nipo hapa. Nikisikia yala najua tayari, nikisikia najua inauma hiyo. Nipo hapa nasubiri ya shemeji yangu, likitokea lolote mbona naingia hapo kusaidia navamia. Juma, ukweli siamini macho yangu. Unanidanganya mimi umesafiri kikazi, kumbe uko hapa. Uko hapa na mwanamke wako mwingine. Juma, ni kitu gani umekikosa kwangu? Hata siamini. Mwanaume wewe usiyekuwa na maana. Umetuacha mimi na mtoto, hatuna chakula, hatuna kodi, hatuna kitu chochote. Kumbe unajivinjari huku na wanawake zako wengine.
Yaani kabla ya maelezo yote hayo ambayo umeyatoa hapa Zawadi, nataka uniambie ni nani aliyekuelekeza wewe kufika hapa na umefuata nini hapa, mpumbavu mkubwa wewe? Ina maana kama huna chochote kile ulishindwa kunisubiri nirudi nyumbani. Imekuwaje tunaanza kufuatana katika majukumu mengine? Wewe unajua hapa niko wapi na huyu ni nani?
Juma, usije ukaona sijakusikia. Nilikuwa hapa mlangoni nimesikia kile ulichokuwa unaongea na huyu mwanamke. We dada, kwa nini unakuwa shetani wa kuchukua wanaume za watu? Hivi unajua mume anavyouma? Ni maumivu mangapi nimepitia mimi na mume wangu, unamchukua tu kirahisi rahisi. We dada, uje taratibu, unanielewa? Haya mambo unataka kuongea, uangalie unavyoviongea na uangalie na watu unaongea nao mbele yao. We mjinga kweli. Huyo mwanaume wako hapa mimi nimemuita. Unaanza kunilaumu mwanaume wako nimemuita. Kaa na mume wako ongea naye vizuri, muyapange muyajenge.
Zawadi, leo ninakuonya iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuja kunisumbua. Hata kama ulikuwa hapo nje unanisikiliza, mara ngapi nimekukataza kunifuatilia kwenye mambo yangu? Haya, unataka kumuuzi huyu mwanamke, unajua umuhimu wake kwangu? Na kuuliza, unajua umuhimu wake kwangu ama unataka kujifananisha naye? Sasa nisikilize, kabla sijakuadhibu na kukufanya kitu kibaya, ondoka kwenye hii nyumba, rudi nyumbani. Unanielewa? Rudi nyumbani, mimi nitakuja huku kuongea na wewe kila kitu. Pumbavu mmoja.
Juma, unadiriki kunyanyua mkono wako kunipiga kisa huyo mwanamke wako wa nje. Juma, umesahau tulikotoka mume wangu. Kweli leo hii umefikia hatua ya kuuza vitu vyetu vya thamani ili tumridhishe mwanamke wako, huyu changudoa wako. We dada, unikome we na adabu. Nani changudoa? Nakuuliza wewe, nani changudoa? Yani Juma mwanamke wako ananitukana, naomba umpige, mpe mbanzi mmoja kwa ajili yangu, mshindue.
Ah,
Nimpe shundu nimshindue. Hamna shida mpenzi wangu, wewe neno lako sheria. Kaya kanyaga leo mjinga huyo.
Shenzi. Tulia nakwambia. Mjinga sana wewe mwanamke. Nitakuumiza nakwambia, tulia. Nani kakuita hapa?
Kushachangamka sasa, ndo mambo yangu nayopenda nayo. Ngoja nisogee karibu nichungulie, hakuna kitu bwaka. Watu wanotana nichungulie ngumi, mtu anaweza akakaa vibaya, kitumbo akikakaa nje tukimwagia mchanga.
Salome, nadhani ni muda wa kwenda nyumbani sasa, ni usiku. Kesho kama utapata muda utaendelea kucheza hizo games. Twende nyumbani nikusindikize, mama anaweza akawa na wasiwasi. Sawa Madam Helen, nashukuru pia kwa muda wako, nimefurahia sana, nimeenjoy sana kwa kweli. Shemeji Mkude, nimepigwa, nimeumizwa, naomba tuondoke. Mume wangu amenipiga mbele ya mchepuko wake, ameonyesha kunidharau na kunidhalilisha.
Ah, hamna shida shemeji yangu Zawadi, pole sana, nilisikia. Alafu kumbe mume wako anapiga sana, hana huruma. Sasa shemeji, kwa maumivu uliokuwa nayo nikikwacha unaweza kwenda kunywa sumu au ukajinyonga ikawa tatizo. Nataka niendelee kukufariji shemeji yangu, nipe muda. Aya, tuondoke tukatulie sehemu nikupe mliwazo. Mliwazo fulani utakutoa katika hali mbaya ya majonzi kukuleta tena kwenye furaha. Unajua hiyo ndo kazi yangu, kuwapa watu burudani ya mawazo baada ya kupata msongo wa mawazo, depression.
Hapana Mkude, wewe nenda tu kwako, mimi nakushukuru. Mimi narudi nyumbani sasa hivi kwa sababu sijamuona hata binti yangu. Nakushukuru sana kwa msaada wako. Nilitaka tu nijiridhishe kwenye hili. Nimegundua kuwa mume wangu sasa hivi ni shetani, na nitamwachia Mungu ndiye atakayemhukumu. Kama kweli mimi nilipoteza muda wangu kwa ajili yake, Mungu atanilipia.
Hey, alafu we shemeji nawe vipi, tumejisahau. Tuondoke, hatuwezi kukaa hapa, tuendelee kuongea hapa. Sasa Juma akitoka hapa akiniona unadhani itakuwa vipi? Si hatajua mimi ndo nimekuleta hapa, nitakuwa mbea, alafu nizalilike mtoto wa kiume kusutwa, nivalishwe dela, nivalishwe na bikini, wewe inakuingia akilini hiyo.
Sawa, nimekuelewa baba. Nilikuwa naomba univumilie kidogo. Mume wangu alipata changamoto za kikazi na hata sasa yuko hospitali, hali yake ya kiafya sio nzuri. Nivumilie babangu, hizi siku mbili mimi nitakupa hela yako.
Wewe bwana, nisikilize, ongea na huyo mume wako. Sitaki masihara na hela yangu. Hii nyumba sijapanga kwa ajili ya msaada. Kama huna kodi yangu, nataka leo leo utoke. Nimewavumilia mwezi mzima na wiki kadhaa, hela yangu sijapata. Zilizobaki ni hadi tu peke yake. Na kuomba mwanamama, tuheshimiane. Itakapofika kesho nikute nyumba yangu ikiwa wazi.
Nitafurahi sana kama leo tutafanikiwa kumuona mama yako Salome. Nataka nizungumze naye. Ikiwa atakuwa radhi, basi tuanze kuishi pale nyumbani, na huwa unasoma, unarudi pale nyumbani, unapumzika, unaishi pale, unalala na unakula pale. Ila ukitaka kwenda kumtembelea mama, basi utakwenda mara moja moja. Madam Helen, lakini nilikuwa na ombi. Mimi siwezi kukaa mbali na mama yangu. Kama itawezekana, basi tumwambie na mama wote tuje kuishi pale kwenye nyumba yenu. Salome, hilo unaona sio wazo zuri. Mama yako ni mali ya baba yako na lazima maamuzi yake yote yatoke kwa mume wake. Huo ndio utaratibu. Hatuwezi kumchukua mama yako. Sasa vipi kuhusu baba yako atapomtafuta mke wake? Kama ni hivyo, unadhani ikiwa utanichukua mimi, baba yangu hatohoji? Ni lazima tu atahoji. Lakini ninachokueleza ninakifahamu. Baba yangu hajawahi kutujali mimi na mama yangu, na ndiyo maana hata kuwa mbali naye na kuwa na kikwazo. Tafadhali naomba ukubali ombi langu kuhusu swala la baba. Itakapotokea lolote lile. Sikuwaza hilo mwanzoni Salome.
Lakini naona sio wazo baya ikiwa tu mama yako naye ataridhia. Nitazungumza pia na mume wangu Maliki. Baba vipi? Jamani, mi naomba tuheshimiane. Nimekwambia hela yako nitakutafutia, nikikosa nitaondoka. Kesho sifiki, unataka kunifanyia nini? Naomba tuheshimiane, siwezi kuvua utu wangu kisa tu kodi yako.
Yaani wewe mwanamke una akili kweli kweli, unashindwa kunipa mimi utamu wa siku moja ili ukae hapa bure miezi 6 uendelee kujipanga. Unamng'ang'ania mume wako, mume wako mshenzi, anajulikana mwanaume malaya, muda wote anahangaika na wanawake huko, hakuna asiyejua habari zake. Haya, nataka hela yangu, si umekataa kunipa? Hutaki kunipa hela yangu nisikuone hapa kesho, la sivyo nipe umwazi, mteleze tumalizane, nikuachie miezi 6. Jamani, kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Kupendwa ndio huku, kupenda kuheshimiwa.
Kupendwa kuheshimiwa, mapenzi ndiyo haya, unapewa ulewe.
Mapenzi ndio haya, mapenzi kupewa pewa.
Wamkalinje, wamkalinje, ulivue, ulione, nilivue, ulione.
God have mercy upon us.
Kulivua tena. Haya, livua nilione. Yaani jue mapenzi kitu cha kijinga sana. Mapenzi yanaweza kukurudisha utotoni. Unajua mimi sijaiona familia yangu naenda mwezi wa 3 Zinduna, acha masiara, umeniteka kweli kweli. Waniogesha, nakwambia, napikiwa na kula vinono, naimbiwa na masongi. Yaani mke wangu haya mambo hayajui. Halafu haya makabila mengine wanafelegi wapi? Mbona nyinyi watoto wa Kitanga mnakuwa mmeiva kila idara? Sichanganyikiwa.
Wamkalinje, wamkalinje, nilivue, ulione, nilivue, ulione. Mahaba yalipoumbwa ndo tulipozaliwa bibi. Shutu unalo, nakwambia utamganda kama kupe. Naitwa Dr. Helen. Binafsi nimetokea kuvutiwa sana na binti yako. Kama hutojali, ningependa sana kumchukua na kukaa naye, nimhudumie, nimsomeshe apate elimu bora, lakini pia apate malezi atakayomsaidia huko mbele kwenye makuzi yake. Ingawaje pia utapata nafasi ya kumuona kila tu utakapohitaji. Dada, mimi sifahamiani na wewe. Ninawezaje kukupa mtoto wangu ukaishi naye ghafla hivyo? Lakini zaidi, huyu mtoto si wa kwangu peke yangu, ana baba yake. Ninaelewa kila kitu dada Zawadi. Salome amenisimulia yote kuhusu familia yenu, hata mateso mnayopitia dhidi ya baba yake. Mimi kimsingi nalifanya hili kwa wema na upendo. Natamani kumsaidia huyo binti, anaonekana ni mwenye akili na ana ndoto kubwa, ila zinafifia kulingana na changamoto anazopitia kimaisha. Hata kama kwa kupitia njia za kisheria nitaweza kutumia ili nimmiliki ukiwa huna wasiwasi na baba yake, naye ajue kuwa mtoto wake yupo kwangu. Salome mwanangu, huyu mtu unafahamiana naye vipi? Lakini we mwenyewe binafsi una lipi la kusema? Mama, huyu ni mtu mwema kama alivyojitambulisha, anaitwa Madam Helen. Wakati ule umenipa kazi ya kuuza matunda, nilikuwa nikipita kwenye nyumba yao na kuwauzia. Toka wakati huo amekuwa msaada mkubwa kwangu. Hata wakati mwingine nilipokuwa narudi na pesa, alikuwa akinipa yeye.
Vipi Mkude? Mbona ghafla bin vu bila hata simu alafu ofisini? Vipi ndugu yangu, kuna usalama?
Usalama hamna. Hivi we Juma rafiki yangu, we akili zako siku hizi zina akili kweli? Nakuuliza swali la msingi.
Kweli wewe kumnyanyasa mke wako kipenzi, mwanamke aliyekuvumilia kwenye shida na raha kwa sababu ya michepuko kweli?
We Mkude vipi? Yaani mbona unaanza kuongea mambo yasiyoeleweka, mambo ambayo mimi sielewi? Wewe mwanamke wangu nimemsaliti vipi? Mimi mke wangu mara mwisho kuonana naye jana.
Mambo ya michepuko, kuna mwanaume hana michepuko, halafu hapa ofisini uwe na akili, kichwa kibaya, mjinga wewe. Kichwa kama andazi la pembe tatu. Sasa wewe unashindwaje kusubiri kwenye vikao vyetu hadi unakuja kuongea mambo hayo? Unajua kuna wafanyakazi hapa wanasikia.
Ah, kwa hiyo mi na kichwa kama andazi la pembe tatu, haina shida. Kumbe wewe ningejua jana ningekuacha kiumane. Tu jana umefumani hata ulikuwa na mwanamke wangu. Si umefumani wewe, ndaza nasijua nani.
Sasa ndo maana nilikuwa najiuliza hivi mi nani kantegeshea bomu likalipuka? Hivi Mkude alimwelekeza pale nyumbani kwangu Zawadi nani? Alimwelekeza Zawadi nilipompangia nyumba Zinduna nani? Na wewe ndo ulikuwa unapajua rafiki yangu wa pekee nilikupeleka. Kwa hiyo kumbe wewe ndo ulienda kumchukua Zawadi ukamleta pale aje kufumania. Ah, yani wewe Mkude leo utaniambia vizuri.
Na mimi kumbe nimeharibu, nimeshindwa kutunza siri ya watu wawili. Nimeakanyaga mwenyewe hadi kashtukia.
God have mercy upon us.
Hii sawa kweli usambiwe, wewe mjinga kweli. Jana nimemletea kweli mke wako akufumanie. Maana msaliti mwanamke wako anayekupenda hadi na mimi moyo unaniuma, machozi yanabubujika kwa ndani, moyo unavuja damu.
God have mercy upon us.